Gavana wa Embu Cecily Mbarire amekariri kuwa kamati ya kukagua miradi inayodaiwa ilikuwa haijashughulikiwa na kulipwa itatwikwa jukumu la kuchunguza mchakato na ununuzi ili kuhakikisha utaratibu unaofaa kufuatwa na ikiwa kweli kazi ilifanywa mashinani.
We know there are some people hiding under pending bills and they have not done any work. We know others who have done shoddy work. We know others who actually want to be paid a second time. That is why that committee is critical, so that we can be able to get the true people who should benefit from that money. If we can save part of that money, then we can use it to do other development activity.
Akizungumza siku ya Jumanne baada ya kikao cha maombi na wafanyikazi katika afisi za kaunti, gavana huyu alisema kuwa alikuwa na visa kadhaa vya wanakandarasi kutaka kulipwa ilhali hawajafanya kazi yoyote, huku wengine wakifanya kazi duni na wengine kuwa na njama ya kulipwa kwa mara ya pili.
We are going to be forming a pending bills committee this week, and the work of that pending bills committee is to look at all the pending bills that are supposed to be paid with the half a billion, the 500 million, and ensure that we are paying people who truly have done work.
Wakati huo huo, amekanusha madai ya baadhi ya wawakilishi wa wadi haswa kutoka wadi za Mbeere Kusini na Kaskazini kwamba bajeti hiyo ilikiuka hali mbaya maeneo yao iliyotajwa kama maeneo kame. Gavana amesema baadhi ya miradi iliyotengwa ni ya manufaa kwa kaunti nzima na wala sio wadi zao pekee.
So this committee will do even physical, they look at the paper work in terms of the procurement process, was the process followed? Number two, was the work done on the ground? And so they'll visit this project, and until a contractor gets a clean bill of health from that committee, we will not pay anybody who hasn't worked.
Amesema suala hilo tayari limeshughulikiwa baada ya kukamilika kwa mchakato wa bajeti ya kutofautisha miradi ya kaunti na ile ya wadi zao. Hivyo ameahidi kuwa katika bajeti ya mwaka ujao atazingatia masuala mengine muhimu katika bajeti ijayo, hasa utoaji wa maji kwa matumizi ya nyumbani na matumizi ya unyunyuziaji kwa ajili ya kilimo.
The second thing, there was misinformation that the money was skewed towards certain areas. In fact, the concern was that Mbeere North, Mbeere South did not get money like other parts. But the mistake that was made is that even projects that were beneficial to the entire county and therefore happened to have been physically located at the county headquarters, the whoever was analyzing decided those projects only benefit certain parts of the county. But when you put money in level 5 hospital, when you put money in a bus stop in Embu town where matatus from Runyenjes, from Kiritiri, from Ishiara operate from, you are therefore supporting the entire county. That same bus stop will help us collect revenue from those matatu operators because they had refused to pay revenue because they were working in a very bad place. Now, how can you claim that project is only beneficial to one sub-county and not the other? So we also had to now break down that budget and show what was budget, what was county projects that are specific to the entire county and what was ward specific or sub-county specific project. And upon my explanation, it was clear that that narrative was not true.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.
Funikanga hiyo mguu hapo.